Hivi unafahamu biolojia inazungumza mwanaume ambaye ana uume mdogo ambao hauwezi kazi ni very rare kumpata na ni wachache sana,
Hivi
kwa sababu sayansi ya tendo la ndoa, sex therapy, inaonyesha kwamba mwanaume kumfurahisha mwanamke kitendo la ndoa, uume wako unatakiwa ufike kuanzia 2 inches kuendelea. Sasa majority ya wanaume wamezidi hapo na 2 inches.
Wamezidi hapo. Nchi mbili. Kwa jamani, kwa faida ya watazamaji wetu ambao pengine sio mafundi kwa nchi hamzijui,
Nakumbuka hapo nikisimama
Mm.
kimsingi ni pingili mbili tu
anaweza kufikia country
Za vidole.
za maana kidole chako kina pingili tatu. Kwa mfano hiki cha sisi tunakiita hiki kidole cha pili kutoka kikubwa kina pingili tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wastani wa pingili mbili, wastani wake inaweza ikawa inazidi na pungua kidogo. Kwa maana yake daktari anatuambia kwamba zinatakiwa angalau
Mm.
kuanzia 2.5 kuendelea, 2, 2.5 kuendelea.
mbili.
Sasa wengi wanaweza, na wanaume wengi huko kwenye vijiwe vyetu tunakodanganyana ni kwamba penetration ndio key, yani lazima iingie, wakati sio.
Yeah.
Mwanamke Mungu alivyomuumba, zile pleasure parts nyingi haziko kule ndani, ziko huko nje.
Zote ziko nje na hawasemi.
Sasa wewe unachoenda kuchukua kiko sebleni tu, bado unaenda kuhangaikia nini?
Hawasemi au hamuongei? Na tuongei, haiongelewi.
Sasa nakwambia kwenye zile silaha zetu hatuambie, kila mtu anaamini silaha zake ni za mauaji na hatusemi. Kwa hiyo unabaki unaamini kile unachokiamini. Kwenye vijio tunaambiana hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa dokta, unataka kuniambia kuna mazingira huyu mtu anaweza akawa anakuangalia hili jitu vipi hili?
Ndugu yangu, nimekwambia 80% hawafurahishi, hawafiki kilele ambao ni orgasm, lakini asilimia kubwa ya wanaume wako very less aware. Uelewa wao kuhusu tendo ni mdogo sana,
Ngoja kwanza. 80% hawaridhiki, alafu ya wanawake, alafu asilimia kubwa ya wanaume.
hawaelewi, hawaelewi tena. Kwa nini hawalielewi? Ni kwa sababu sisemi kwamba hawafanyi, wanafanya, lakini hawalielewi.